Mtazamaji wa Jepson Paul TV, karibu katika kipindi cha habari za kimichezo. Na siku ya leo katika habari tulizokuandalia ni habari za kimataifa pamoja na zile za kitaifa. Katika upande wa habari za kitaifa, habari kubwa tutakuwa na kocha mpya klabu ya KMC. Tutapata saa kuweza kutazamia habari hizo ambazo ndizo itakuwa habari kubwa katika siku ya leo. Pia tutapata saa kuweza kupitia habari mbalimbali kama vile mchezaji mpya wa klabu ya Fountain Gate Issue AYOUB LAKRED kuondoka katika dirisha dogo ambalo litafunguliwa hivi karibuni. Pia tutapata saa kuweza kupitia zile habari kuhusiana na Jonathan Sowah ambaye yupo karibuni kuweza kujiunga na klabu ya Singida Black Stars. Pia tutapata saa kuweza kuzungumzia habari za Mohamed Hussein ambaye tayari mkataba wake upo mwishoni ukingoni kuweza kutamatika. Katika upande wa habari za kimataifa utapata kufahamu juu ya issue ya Paul Pogba ambapo tayari yupo tayari rasmi kuweza kurejea katika klabu ya Man United mara tu baada ya kile kifungo chake ambacho aliweza kufungwa rasmi kimeweza kupunguzwa muda wake, ambapo atarejea na kwa sasa yuko mbioni kuweza kuvunja mkataba wake na klabu ya Juve. Basi nichukua saa huu ni kualike uweze kufuatana mimi mwanzo hadi mwisho ili kusudi kuweza kufahamu taarifa hizi. Na siku ya leo nipo na mgeni, basi tuweze kupitia mapumziko mafupi alafu kisha tutarejea kuweza kutazamia habari hizo, na pia utapata saa kuweza kumfahamu mgeni huyo ni nani. Basi tumerejea mara tu baada ya mapumziko mafupi, na issue ambao ipo leo siku ya leo ni kuhusiana na habari kubwa ambazo kuhusiana na klabu ya KMC ambao wao rasmi wameweza kumtambulisha Kally Ongala kuwa kocha mpya wa klabu hiyo, akichukua mikoba ya kocha Abdi Hamidi Molini ambaye ameachana na klabu hiyo. Basi bila kusahau kuwa hapa studio sipo peke yangu, nipo na mwenzangu ambaye katika siku ya leo tutapata saa kuweza kuzungumzia taarifa hizi ambazo hizi nimekusogezea. Na leo nipo na Bwana Noeli ambaye atapata saa kuweza kutujuza. Basi Bwana Noeli, bila shaka umeweza kusikia kuhusiana na taarifa hizi za kocha wa klabu ya KMC ambaye ameweza kuondoka. Mara tu baada ya kuondoka ameweza kutambulishwa kocha mpya, lakini wakati anaondoka tulipata kufahamishwa vitu vingi sana ambavyo vilikuwa vipo nyuma ya pazia, taarifa mbalimbali ambazo watu wengi hawazifahamu juu ya yeye kuondoka, ni vitu gani ambavyo vimesababisha aweze kuondoka. Kwa hivyo siku ya leo tunapata bila shaka kwa kuwa umetutembelea katika ofisi zetu, basi tungependa uweze kutujuza juu ya kile ambacho kilichopo kuhusiana na kocha huyu kuondoka, pia namna gani ilivyokuwa. Basi nikukaribishe uweze kuelezea ndugu watazamaji hapo kipi kinachoendelea.
Bwana, baada ya kutangazwa kwa kocha mpya wa KMC Bwana Kally Ongala, ni kwamba kocha aliyekuwa kocha mkuu wa KMC Bwana Abdi ni kwamba anadai kuwa jambo kubwa linalomsababisha yeye kuondoka katika kutumikia klabu ya KMC, na hii ni kutokana na yeye kucheleweshwa mshahara wake. Jambo la pili lilompelekea kocha huyo ni kwamba anaingiliwa katika upande wake wa majukumu na upangaji wa kikosi. Kitu cha pili pia anacheleweshewa bonus, na ukumbuke kwamba hakuna kocha yeyote anayependa kuingiliwa kwenye majukumu yake, na nadhani sio jambo la kwanza, mara ya kwanza kwa jambo hili kutokea la makocha kuingiliwa katika majukumu. Swala hili hapa liliweza kutokea kwa aliyekuwa kocha wa Singida Black Stars, no, Singida Big Stars kabla ya kubadilishwa kwa Black Stars, na mwenye asili ya Afrika Kusini kule. Na nadhani sio mara ya kwanza, sababu unajua makocha kuingiliwa katika majukumu yao inakuwa sio vizuri, kwa sababu wewe kocha umeshampa kazi. Sio jambo vizuri kuweza kuingilia katika upangaji wa kikosi. Yeye ndiye anakaa na wachezaji muda mwingi, yeye ndiye anajua wachezaji wakoje, mwenendo mzima pia wa timu. Kwa hiyo ni vizuri kocha kuachwa katika majukumu yake, kwa sababu umemwajiri pale, unaona wewe umeshampa kazi, umeshampa kikosi. Wewe jambo lako unalolitaka ni timu iweze kwenda kufanyaje, timu kuweza kufanya vizuri, unaona. Kwa nadhani huyu kocha alienda kutumikia katika klabu ya Young Africans, nadhani ameenda sehemu sahihi, kwa sababu sidhani kama pale katika klabu ya Young Africans kuna masuala ya kuingiliwa kwa makocha katika upangaji wa kikosi, unaona. Kwa hiyo nadhani ni jambo pia jambo zuri kwa hivi vilabu vidogo kuweza kujifunza kwamba makocha wanatakiwa wapewe nafasi ya yeye kupanga kikosi, kwa sababu yeye ndiye anajua wachezaji wakoje. Unaona? Kwa hiyo nadhani pia TFF waweze kuingilia hili swala la wa uongozi wa hivi timu ndogo hizi. Waache kuingilia makocha, wawape nafasi, kwa sababu umeshamwajiri mtu, nadhani umeweza kumwamini mpaka umeweza kumkabidhi timu. Unaona? Yes, kwa hiyo waweze kujifunza kutoka kwa huyu kocha wa KMC, kwa sababu Sio jambo la mara kwanza kutokea kwa Ndani. Unaona? Na pia kuhusiana na swala la kucheleweshwa kwa mshahara wa makocha hapa hivi. Kumbuka kwamba umemwajiri mtu. Mtu huyo unakuta na kocha huyo huyo ana familia, kocha huyo unahitaji aweze kufanya vizuri. Kwa hiyo yeye hataweza kufanya vizuri kwa sababu wewe humlipi on time, na yeye pia atadelay kuweza kufanya kuleta jambo zuri katika timu yako, unaona? Yes, kwa upande wangu sioni kama jambo baya huyo kocha huyo kuweza kufanya kwenda katika klabu nyingine.
Yes, sasa lakini kwa taarifa zingine ambazo zinazungumzia kuhusiana na nyota wa zamani wa Yanga ambaye nyota huyu ambaye katika msimu wa mwaka 2022, 23, mwaka 2021, 22 ndipo wakati huo alikuwa na hudumu sana pale Yanga kabla ya kutimka katika klabu ya West Armenia, ambapo hapo awali alikuwa katika tasnia yake ya soka ameanzia katika klabu ya Biashara, baadaye akaja Young Africans, baadaye aliondoka kisha akarejea tena Young Africans. Huyu mchezaji nyota huyu ambaye ni wa zamani wa Yanga anaitwa anafahamika kama Yusufu Athumani ambaye amesaini mkataba na klabu ya Fountain Gate ambao wameweza kumsajili mchezaji huyu ikiwa ni lengo zima la kuweza kuhakikisha wanakuwa na matumaini yao kuweza kuhakikisha wanakuwa na nafasi nzuri katika upande wa ligi kuu. Sasa kitu ambacho nitakuuliza hapa ni kwamba huyu mchezaji mara tu baada ya kutumika katika klabu ya Yanga alifanya vizuri, kitu ambacho kiliwafanya West Armenia waweze kumkubali na baadaye waliweza kumchukua, lakini baada tu ya mkataba wake kutamatika waliweza kuachana naye. Na tangu Januari katika upande wa dirisha dogo ambapo aliweza kuachana na klabu hiyo ya West Armenia, amekuwa hana timu, yani hayupo katika timu yote, yani maana alikosa timu. Lakini kwa sasa klabu hii wameona ni vyema waweze kumsajili. Je, wewe unaonaje kwamba kwa sababu tayari ameshakwisha kumwaga wino. Je, wewe unaonaje kwa sasa, je, katika klabu ya Singida Fountain Gate, je, ni mchezaji sahihi ambaye wamemleta katika ligi yetu hii ambapo in short ana uzoefu mkubwa kutokana na jinsi ambavyo alivyokuwa akituwatumikia Young Africans hadi hivi sasa. Je, wewe unaonaje mara tu baada ya kumwaga wino katika klabu ya Fountain Gate, itakuwaje katika upande wa maboresho?
Yes, of course naona kama na Fountain Gate wameweza kufanya jambo jema kuweza kuongeza ni kiungo mshambuliaji nadhani.
Ndio.
Yes. Na hii ni kutokana na timu ya Fountain Gate kuweza kupoteza almost kama michezo mitatu sasa, anaweza kudondosha alama. Kwa hiyo nadhani wameweza kuona kwamba kwenye upande wa striking kumekuwa na tatizo kidogo mara baada ya mwalimu kuweza kuonesha makali kidogo, lakini hivi karibuni amemaliza kama michezo mitatu hajaweza kufunga. Unaona? Kwa Fountain Gate wameona kwamba wasipokuwa makini basi anaweza kukosa zile nafasi juu nne za juu za kuweza kushiriki michuano ya CAF. Kwa hiyo wamefanya jambo vizuri kuweza kuongeza kitu pale, kuongeza makali pale katika safu ya safu ya ushambuliaji. Unaona bana?
Ndio.
Yes, kwa mchezaji huyu naona ni mchezaji mzuri kwa sababu kama mchezaji ameweza kutumikia Young Africans baadaye akaweza kupata shavu la kwenda katika timu nyingine ya West Armenia, kwa sababu West Armenia ni moja ya timu kubwa pale barani Ulaya. Unaona? Kwa Fountain Gate pia kumpata, lakini naona kama kuna tatizo kidogo kwa sababu kama mchezaji ameweza kukaa muda mrefu, almost amekaa kama miaka mingapi?
Bila timu. Kama amekaa tangu Januari mwaka huu 2024 hadi hivi sasa hana timu.
Miezi mingapi? Yes. Yeah. Almost kama mwaka unakaa, unaona?
Ya, ambapo dirisha dogo ndio kwa sababu data zake ameshamwaga mkataba sasa hivi, kwa hivyo ataanza kutumika rasmi mara tu baada ya dirisha dogo kuweza kufunguliwa.
Kwa hiyo nadhani bado ni swala la muda kwa sababu mchezaji huyu kumbuka kwamba anahitajika, ina maana kwenye upande wa mazoezi anahitajika aweze kunolewa zaidi kwa sababu mchezaji ameweza kukaa muda mrefu pia, unaona? Lakini sioni kama ni tatizo kwa sababu kama ataweza kukaa, ataweza kupokea makali yake vizuri na kurudi katika kikosi, naona kikosi Fountain Gate anaweza kufika mbali kutokana na uwepo wa mchezaji huyu.
Basi taarifa zingine tulizonazo leo katika upande wa habari za kimichezo za kitaifa ni kuhusiana na issue ya AYOUB LAKRED, ambapo tayari uongozi wa Simba umesema kwamba upo tayari kumwachia golikipa AYOUB LAKRED kwenye dirisha dogo la usajili, kwa sababu AYOUB LAKRED nakumbuka alipata majeraha tangia pale msimu ulipoanza, ambapo kwa sasa kuna baadhi ya vilabu ambavyo vipo tayari kuweza kumchukua.
Yeah.
Mfano kama klabu ya JS Kabylie ya Algeria, wao wanasema hapo tayari.
Yeah.
Pia tunakumbuka pia mchezaji huyu Raja Casablanca na wao walionyesha nia ya kumhitaji hapo awali, lakini kwa sasa hatujajua kwamba je, matumaini yao yako pale pale kuweza kumchukua. Je, wewe unazungumziaje kuhusiana na hii issue kwamba klabu ya Simba hii hatua ambayo wanataka kwenda kuifanya ya kuweza kuachana nayo Lakred, Itakuwa na impact yote ile katika upande wa wao kama kikosi chao, iza inakuwaje? Pia kuzungumzia kuhusiana na magolikipa waliopo kina Musa Kamara ambaye amekuja na amefanya kazi nzuri sana na ameweza kuonekana kwamba anamudu vyema katika nafasi hii, ambapo hapo awali golikipa ambaye alikuwa anategemewa vikubwa sana na hata mkataba wake alipokuwa anauongeza ni mmoja kati ya mkataba ambao ilikuwa ni vigumu sana kuweza kuhakikisha ni mkataba ambao waliweza kuhangaikia zaidi kuweza kumrejesha aweze kuongeza mkataba, lakini mara tu baada ya Musa Kamara kuja ameweza kuteka na matamanio ya kuweza kuendelea naye yamepotea kabisa na Simba. Je, unazungumziaje kuhusiana na hii issue ya Simba kuweza kuachana na Black dirisha dogo? Je, wewe unaona kwamba kutakuwa na impact yoyote katika upande wa kuachana naye?
No, kwa upande wangu sioni impact kwa sababu kumbuka kwamba Ayoub Lakred ndiye alikuwa kipa namba moja baada ya alikuwa kipa namba moja yule Aishi Manula.
Aishi Manula.
Yeah. Na issue ya Lakred inatokana na ye Simba kutaka kuonesha nia ya kumwachia, ni nadhani alikuwa anasumbuliwa na majeraha. Almost alikuwa na majeraha, jeraha ambalo lilikuwa linaweza kumweka nje kwa muda wa miezi 6 nje.
Goti.
Unaona?
Ndio.
Yes, jambo ambalo liliweza kumpelekea Simba, uongozi wa Simba Club kwenda kutafuta usajili ya yes, mbadala wake kule kumchukua bwana Pinpin Kamara, yes, Spiderman, ambapo alikuwa anatumikia klabu ya Horoya pale nchini Guinea, unaona?
Tafuta golikipa mpya. Musa Kamara.
Yes, kwa issue ya yes Lakred kuweza kuondoka Simba, sioni kama inaweza kuaffect chochote kwa sababu kumbuka Simba ana makipa kama wanne hivi. Kuna yeye Lakred, kuna Kamara, kuna Manula, pia kuna Ali Salum na pia kuna Abdel, yeah, somebody Abel, yeah, Abel alikuwa akitumikia KMC.
Abeli.
Kwa hiyo nadhani pia ni moja anaweza kupunguza, anatusaidia pia katika kupunguza nini? Kuna nadhani kutakuwa na ushindani pale kuweza kupunguza ile beto ya ushindani wa magolikipa kwa sababu huoni kama Kamara anaweza kuwekwa benchi kwa sababu amekuwa anaonyesha kiwango kizuri sana hasa pale katika eneo lake la yeah.
Basi bila shaka watu wengi wamefahamu kuhusiana na taarifa hizo. Taarifa zingine ni kuhusiana na nahodha wa klabu ya Simba ambaye ni Mohamed Hussein, ambapo kwa sasa naweza nikasema katika ligi yetu ndiye mchezaji ghali zaidi kutokana na yeye kwa mwezi analipwa milioni 15 kwa mwezi, ambapo kwa sasa yeye ndiye anayeongoza.
Yes.
Sasa ipo hivi, Simba wao wa mkataba wake unaisha mwishoni mwa msimu huu, lakini Simba wamejipanga kuweza kumongezea mkataba na kuweza kumboreshea maslahi yake zaidi katika mkataba mpya ambao inatarajiwa kuwa atakwenda kusaini dirisha dogo, ambapo katika upande wa dirisha dogo ambapo mkataba ambapo ambao atausaini utakuwa ni mkataba mpya ambao utakuwa umeboreshwa maslahi yake zaidi. Lakini tusahau kuwa kuna timu ambazo tayari zimeweka nia na zipo tayari zimeweka pesa ya kutosha, zinamhitaji, zinahitaji na zimeweka nguvu ya kutosha. Kwa mfano Kaizer Chiefs ni moja kati ya klabu ambao wao wanasema kwamba wanamhitaji kwa udi na uvumba waweze kumchukua. Sio hao hao tu, kuna vilabu vingi ambavyo pia vimekuwa vikimnyemelea, lakini Simba wamekuwa wakizikanyaga ofa zao, wakizikanyaga. Sasa kwa wakati huu ni wakati ambao pia mchezaji huyu atakuwa huru, na wakati ambapo atakuwa huru, yeye pia ana maamuzi ya kuweza kusuka au kunyoa, kuweza kufikiria kwamba je, kwa sasa hivi ni nahitaji niweze kucheza nje au niweze kucheza ndani, ambapo wewe kwa wewe unaonaje kwamba je, ni muda sahihi kwa sasa wa Zimbwe Junior kuondoka ndani ya NBC kwenda kutafuta changamoto sehemu nyingine katika upande wa ligi mbalimbali kama ligi ya South Africa au ligi mbalimbali, au unaona ni vyema tu aweze kusalia katika viunga vya ardhi ya Tanzania kuweza kuwatumikia wekundu wa Msimbazi ambao wao wanasema wapo tayari kuweza kumhakikishia wanamboreshea kila kitu, kuweza kumuongezea mshahara, kumpatia baadhi ya vitu maslahi binafsi. Je, wewe unaonaje kwamba ni kwa sasa, je, ni wakati sahihi wa yeye kuweza kuondoka au kuweza kubaki katika ligi yetu?
Kuhusiana na ningependa nikurekebishe kitu fulani hapo uliposema kwamba bwana Shabalala yeye ndiye analipa mshahara mrefu hapa. No, kumbuka kwa issue ya Aziz Ki analipa almost kama milioni 45 pale Young Africans.
Ndio.
Lakini nikija hapa kwenye ni stick pale kwenye taarifa ya wazawa ya oh okay, analipa mshahara mkubwa.
Hapa nimezungumzia kwa wazawa wachezaji wazawa.
Yes. Kwa issue ya bwana Shabalala kuweza kuondoka kutimkia katika klabu ya Kaizer Chiefs ni taarifa ambayo ilikuwa ikitokea muda sana. Kaizer Chiefs walikuwa wakihitaji saini yake.
Yes, almost kama miaka mitatu minne hivi imepita alikuwa anamhitaji tu, na ni mmoja mchezaji ambaye yeye misimu yote haonyeshi kwamba makali yake kupungua. Unaona, amekuwa akitumikia klabu ya, nadhani ni mmoja wa mchezaji ambaye ana muda mrefu sana pale katika viunga vya Msimbazi. Unaona, kwa issue ya Shabalala kuweza kuondoka katika viunga vya Msimbazi, wewe huwezi ona kama ni kitu kirahisi, kwa sababu ni mchezaji ambaye ameweza kuonyesha nia nzuri sana katika klabu hiyo. Amekuwa akitumika pia na Simba, amekuwa akipewa nafasi kubwa sana, unaona. Yes, kwa hiyo issue ya Simba kuweza kumwachia Shabalala sioni kama itakuwa kesi. Simba itakuwa ni ngumu sana kuweza kumwachia Shabalala kwa sababu ni mchezaji ambaye anajituma sana kwenye timu. Vile vile ni ana uzoefu pia. Na kwenye issue ya Shabalala kuweza kuondoka hapa ndani, mimi sioni kama itakuwa ni jambo sawa, kwa sababu kuna wachezaji wengi ambao tumeona kwamba wanaonyesha kiwango kizuri hapa ndani kwenye ligi yetu ya Tanzania, lakini wakiweza kutimka kwenda nje wanaenda kupoteana kwenye ligi zingine. Mfano mzuri tukizungumzia mchezaji wa nje pale kuna Miquissone, kama unakumbuka Miquissone alivyokuwa akitumikia klabu ya Msimbazi pale. Alikuwa mmoja mchezaji ambaye aliwaka sana kwenye ligi, lakini baada ya kwenda pale Misri aliweza kupoteana sana, unaona. Lakini nikirudi hapa kwenye mchezaji wetu mzao huyu Shabalala, mimi kwa upande wangu nisingemshauri kwamba angeweza kwenda kwenye ligi nyingine tofauti na ligi ya ndani, kwa sababu ligi ya ndani pia ni moja ya ligi ambayo pia ana uzoefu nayo, pia ni ligi ambayo inamuonesha pia akiwa vizuri, unaona bwana.
Na anafanya vizuri zaidi.
Yeah, anafanya vizuri sana akiwa katika nafasi yake. Yeah.
Basi kwa sasa naomba tupate mapumziko mafupi, alafu tukirejea tutakuwa na habari za kimataifa. Tumerejea katika habari za kimataifa na ishu kubwa ambayo tutaizungumzia ni kuhusiana na taarifa kuhusiana na Paul Pogba, ambaye Paul Pogba bila kusahau kwamba takribani 2021 tumerejea na habari za kimataifa, na leo tutazungumzia kuhusiana na issue ya Paul Pogba, ambaye tukumbuka Paul Pogba aliweza kusimamishwa kucheza, yani kuendelea kutumika katika soka mara tu baada ya vipimo kuweza kuonyesha positive, mara tu baada ya malalamiko mengi kuweza kutokea juu ya yeye kuweza kutumia madawa ya kuweza kusisimua misuli. Ndipo Agosti 2023 vipimo vilionyesha positive kwamba yeye ni miongoni mwa watu ambao wamekuwa wakitumia madawa hayo, na ndipo akaweza kupokea adhabu ya kuweza kutocheza katika klabu yote kwa muda wa takriban miaka 2. Lakini baadaye tulipata taarifa zingine kwamba ameweza kupunguziwa kifungo ambacho kiliweza kupunguzwa, na sasa ambapo atarejea uwanjani Machi 2025. Sasa taarifa zilizopo ni kwamba yeye kama yeye aliweza kuhusishwa na klabu ya Man United, na mara tu baada ya vyanzo mbalimbali kuweza kumfuata kutoka nchini huko, waliweza kumfuata na kwenda kumhoji kwamba vipi kuhusiana na hii issue ya wewe kurejea Man United. Kitu alichozungumza ni kwamba alisema kwamba wakati alipokuwa akishughulika katika kesi zake za hayo madawa, wakati alipokuwa katika kesi hizo, anasema klabu ya Man United wao walisimama naye bega kwa bega kuhakikisha wanamtetea, na alisikia furaha sana kama miongoni mwa klabu ambao amewahi kutumika, na kwa jinsi ambavyo mchango aliotoa na namna ambavyo waliweza kumsaidia na kusimama naye japokuwa hakufanikiwa kushinda, ndipo alipopokea adhabu hiyo. Aliona ni vyema kwamba kwa sasa hivi kwa kuwa issue hii inazidi kufuatiliwa, arejee Man United. Hawezi akakataa hata kidogo, kwa sababu anakumbuka mchango wao aliotoa wakati alipokuwa akipambana katika kesi ile. Lakini usisahau kuwa huyu Paul Pogba ana mkataba na klabu ya Juve ambao mkataba wao bado haujaisha. Lakini kwa sasa taarifa zilizopo ni kwamba kwa sasa hivi mkataba wake ana mpango kuweza kuvunjwa na kila kitu kimeweza kukaa sawa, na muda si punde mara tu baada ya kurejea, ambapo Machi 2025 atakuwa tayari ameshakamilisha taratibu zote za kurejea katika klabu ya Manchester United. Sasa hapa nipo na mchambuzi wa masuala ya kisoka kimataifa, ambapo hapo awali kama umeweza kumsikiliza, Zungumzia kuhusiana na kimataifa na sasa tupo katika, wamezungumzia kuhusiana na kitaifa na sasa tupo katika upande wa taarifa za kimataifa. Sasa taarifa za kimataifa hapa ambapo yeye sasa hapa bwana Noeli hapa bila shaka umesikia kuhusiana na issue ya Paul Pogba ambapo anarejea Man United, na kwa sasa ukijaribu kucheki hali ya Man United katika michezo ambao kadha wa kadha, na kumbuka tayari wakati alipokuwepo kipindi hicho alikuwepo Erik ten Hag, na sasa ni wakati ambao tunapata kuona yupo kocha mpya ambaye ni Mourinho ambaye yupo pale, na katika yeye kwa mechi alizokutana nazo hivi punde na ametokea kufanya vizuri, na kwa sasa hivi tuseme kwamba kwa sasa hivi inaonekana mazingira yametokea kumkubali. Sasa ni wakati ambao pia Paul Pogba tunakumbuka wakati alipokuwa Man United alitengeneza rekodi nzuri sana kipindi hicho, na ndio maana klabu ya Man United wao wanamhitaji aweze kurejea kwa sababu wanajua kazi yake ni vile tu ambavyo ilivyokuwa. Sasa wewe unazungumziaje kuhusiana na hii issue yeye kurejea? Wewe unaona kwamba mara tu baada ya yeye kurejea vitu gani ambavyo jinsi itakavyokuwa itakuwaje katika klabu ya Man United? Je, watapata passion tena ya kuweza kupambana? Ataongezea morali vijana waweze kupambana? Hem, tujuze hapo.
Bana, kuhusiana na issue ya Pogba kuweza kurejea katika swala zima la soka pale katika viunga vya United ni kwamba sioni kama ni jambo baya, kwa sababu United ni moja ya timu ambayo inahitaji kuongeza kitu pale kwenye issue ya ushambuliaji, kwa sababu ukiweza kuangalia pia kabla ya kocha tena kuondoka pale hivi katika viunga vya United, tumeweza kuona timu ilikuwa katika mwenendo mbaya sana. Almost United ni sidhani kama ni timu ambayo ingepaswa kukaa katika nafasi za tatu za chini kule, unaona. Kwa issue ya United kuweza kumsajili Pogba, naona ni jambo zuri kwa sababu ni mchezaji ambaye ana uwezo mzuri pia wa ufungaji, unaona eh? Na pia ni mchezaji mwenye uwezo wa kukimbia uwanjani na kutoa assist pia, unaona eh? Kwa hiyo nadhani pale kwenye upande wa Fernandes pale kuna kitu kitaenda kuongezwa pale, unaona eh? Kwa sababu wote kwa pamoja ni wachezaji wenye speed nzuri kwenye pale kwa jamaa wetu Pogba. Lakini kwa upande wake pia naona kama kutakuwepo na changamoto kidogo baina yake na wachezaji wenzake, kwa sababu kuna hiyo issue ya utumiaji wa madawa ya kuweza kusisimua misuli. Nadhani pia kutakuwepo na maneno mengi yeye na wachezaji wenzake, kwa sababu unajua kuna ukiweza kutokea mgogoro kidogo na wachezaji wenzako pale hivi, ni jambo ataweza kutumia weakness yako ile kwamba wewe